Niona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia.
Dada, dada,
Kaka, karibu.
Asante.
Karibu kakaangu.
Vipi?
Nilikuwa namwagia maua hapo, nimeteleza kidogo.
Naona umeloa, umechafuka na mchanga.
Nimeteleza hapa.
Uzima upo
Eh, kaka usijali, karibu.
kabisa?
Kabisa usijali.
Sawa, kama uzima upo.
Karibu kabisa.
Haya, mimi nimekuja. Dada,
Eh, kaka.
nimesikia umekuja nyumbani kumwona baba.
Ndiyo, nimerudi muda si mrefu.
Ah, mimi nilikuwa nimetoka.
Sawa kaka, karibu.
Vipi, ule mzigo umeleta?
Kaka, hapana, mambo yangu bado hayajakaa sawa, na pia mume wangu kaniambia nisubiri kesho au kesho kutwa.
Hii ndio shida, nimewaambia mnadharau.
Kaka, siwezi kudharau ugonjwa wa baba hata siku moja. Tambua yule ni baba yangu, na pia namuhitaji na nampenda. Nawezaje kudharau ugonjwa wake? Mi naomba unielewe kaka wangu.
Sawa, shemeji.
Mm, yupo. Yupo. Nahisi yupo.
Ah,
Eh.
sawa, ngenitia.
Sawa.
Ah, bwana shemeji.
Naam.
Vipi hapo?
Ah,
Kwema kabisa. Karibu.
ashakaribia.
Mbona huyu hivi tena?
Ah, mimi nimemkuta hapo chini kaloa kachafuka. Aliniambia na mwagilizia maua.
Ah. Vipi? Bwana, hebu kaa kwanza. Kaa. Sasa bwana shemeji, hebu mimi ngoja kidogo nipatoke hapa. Niwaache kidogo mimi nikia barabarani hapa.
Sasa hamna shida mimi.
Sawa? Sawa. Hebu baadaye kidogo. Sawa?
Kaka, karibu ukae.
Ah, asante. Shakaribia. Lakini usalama upo?
Eh, kaka. Eh, usijali.
Hamna shida.
Hamna shida.
Ah, kama hamna shida basi ni jambo zuri. Lakini kama kuna tatizo ongea, tupo.
Hapana, hamna shida yoyote.
Basi hamna shida.
Sawa.
Nikwambia kuhusu ule mzigo.
Sawa kaka, lakini nimeshakwambia mume wangu kaniambia kesho au kesho kutwa atanipatia hiyo pesa.
Basi hamna shida, kama ni kesho kweli tuweze kumsaidia mzee, nasubiria. Basi hamna shida, mimi naweza nikaenda.
Haya kaka, karibu.
Basi hakuna shida kabisa.
Kaka usijali, kama shida ingekuwepo ningekuambia.
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndo nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia.
Asante, asante. Bwana, hapa nina taarifa zako.
Sawa.
Kuhusu Bwana Milambo.
Na sawa.
Nimeagizwa kutoka kwa Bwana Milambo. Kuja kwako kukuuliza vipi, uko tayari?
Ah, fresh. Mimi niko fresh, nishaongea na wazazi huko kwenye simu. Wameniambia yani huko tunakuachia wewe na mimi nimeridhika. Eh, nimeridhika. Kila kitu ni niko fresh.
Kuhusu
Mahali 700,000 tu.
700,000.
Eh. 700,000. Na mimi naye nikaona kwamba wazazi wameniachia mimi na mimi nikaamua nimkuachie wewe. Ni hali sasa itakuwa kazi kwako wewe na mimi nikuachie wewe. Eh.
Hebu naomba samahani, naomba mpigie mama kwa moja naongee naye.
Mpige mama?
Eh.
Mama eh. Hapa mimi ningeenda sasa nikachukue simu. Maana simu nimeacha ndani, nimetoka kwenye mihangaiko wangu hapo. Eh. Hapo tufanye baadaye baadaye kwanza tena.
Baadaye.
Eh. Lakini mambo fresh tu shehe, usijali.
Kwa hiyo nikamwambia 700,000.
Eh, 700,000 tu. Eh.
Basi mimi naenda bwana.
Ah, haina shida.
Haya.
Wewe usijali na hawa usijali. Karibu sana.
Kaa salama.
Haya.
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu.
Sasa unanihitaji hivyo?
Yaani bwana, nishasahau kumbe ndo uzae. Ah, ni mgumba.
No. Mbona unapenda kunidharau hivi na kunidhalilisha?
Ah, nimejisahau. Sasa kwani ni uongo? Wewe hujazaa.
Sawa.
Usiite mgumba.
Lakini unajua watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ipo siku na mimi nitaitwa mama.
Sawa, tuone siku sisi itakuwa Alhamisi, si Ijumaa. Tuisubiri hiyo siku ambayo isiyofahamika.
Samahani. Namwongeze na wewe.
Yapi hao ya kuhusu ugumba au mambo gani?
Mume wangu. Lakini chakula kiko tayari.
Chakula gani?
Kaa hapo nikuandalie.
Huko nilipotoka nimekula na nimekula tena. Kwa hiyo sina haja ya chakula chako. Kama kula kula wewe ushibe, ulale.
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia. Nilikupenda kwa dhati, moyo wangu wote, sasa nimebaki kivuli, ndoto zimevunjika kote. Usilolijua moyoni naumia, nalia kimya kimya, sina wa kunisitiri. Usilolijua tabasamu la juu, ndani limejaa majeraha, sitaki uyaone, huruma tu. Nilipambana kulinda penzi letu, nikajitoa sadaka, nikasahau hata utu. Marafiki waliniona kama jasiri, hawajui.
Siku nakosa hata usingizi.
Bwana, lile swala ulioniambia lipo tayari na hivi kwa tuongea na yule mdada
Mm.
upo tayari kubali. Hivi punde na imani anaweza kafika nani mhusika kuleta majibu kamili.
Sawa.
Swala lipo tayari kabisa.
Kwa hiyo mmekubaliana kila kitu.
Tumekubaliana sasa. Ngoja kwanza mhusika atakapokuja ataleta majibu, atatuona atakuja majibu gani.
Basi sawa, ngoja. Basi sawa, subiri tumuone atakapokuja atakuja na jibu gani, kama zuri itakuwa vizuri.
Odi odi.
Karibu baba.
Mama, shikamoo.
Karibu ndugu yangu. Karibu. Sawa, karibu.
Baba, karibu kwenye kiti.
Sawa. Asante, asante. Sasa hizi?
Salama za nyumbani.
Si salama.
Mm.
Nimekuja kuleta jambo la shehe wangu hapa aliniagiza.
Ah, sawa, karibu.
Shehe wangu ile jambo aliniagiza liko tayari.
Naam. Alipo vizuri.
Liko vizuri. Kwa hiyo hapo mnasubiria nyie tu.
Basi hakuna shida. Kwa sababu kama imebakia ni kwetu, basi hakuna shida. Mimi naona kama mambo tayari Mungu kashaweka nuru yake tayari hapo.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo wazazi wake wote wameongea nao wameridhia au
Pale nimeongea na mzee na faza yake. Mzee wake nimeongea naye. Alinipigia simu, nimeongea naye vizuri, nikamwelekeza kwa sababu mzee wake sasa hivi yuko mbali.
yuko wapi?
Yupo mkoani. Yuko mkoani. Kwa hiyo hapo ndo ametoa swala lote nimalize mimi hapa.
Mm. Ah, maswala yote utamaliza wewe, kwa maana mamlaka yote amekuachia wewe.
Nimalize mimi hapa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi niende na.
Basi hakuna shida ndugu yangu.
Haya bwana.
Ah, sasa kama hujaondoka inabidi tukupe hadi lini sisi tunaenda kufunga ndoa.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Sasa wewe una jibu gani? Au ili nao kwa jiandae. Sasa ukisema tu aondoke au huko anakuja kule anaenda kuwajibu tunaenda kuoa lini? Sasa mimi nilichokiona waambiwe sisi kuanzia wiki leo juma ngapi?
Leo Jumanne.
Leo Jumanne leo.
Ah, leo sio Jumanne.
Mama unazeeka vibaya.
Leo Jumanne.
Unazeeka vibaya. Leo Jumanne.
Leo Jumapili.
Jumanne. Mama acha kuzeeka, mzee huo.
Leo Jumanne leo.
Jumanne.
Ni watoto wabishi. Haya. Mimi nishakubali.
Kwa mpaka lini?
Mimi naona hapa tufanye wiki ijayo, sitasimama tarehe ngapi, itakuwa mwezi gani?
Mimi hapo mama nachoona tufanye kama hata kama itakuwa wiki ijayo.
Basi
Wiki ijayo saa itakuwa Jumaa ngapi?
Basi kama tufanye Jumapili.
Jumapili. Imekuwa ndo ya Kikristo.
Sio licha kwani
Sio Waislamu, bwana sikiza nikwambie, Ijumaa takuja kuwa.
Ijumaa.
Kwa Jumapili hiyo vipi?
sasa basi Ijumaa kwa sababu kasema mama mimi sina upingamizi.
Ijumaa.
Ndugu yangu basi Ijumaa ndugu yangu.
Kuna ndoa ya Jumapili.
Basi sawa.
Basi hakuna shida ndugu yangu.
Niacha niende. Mama, mimi naenda bwana.
Haya, asante mwanangu, karibu.
Haya bosi wase bwana.
Haya, hamna shida.
Haya.
Haya. Haya mama, jambo lenyewe ndio hilo limekamilika. Kwa dada sasa hivi anakuambia jambo lipo lele lele. Sasa swala ndo kama hilo, wiki ijayo inabidi fanya process ya kuoa. Sana unajua fika kabisa hali ya maisha hapa nyumbani mama yangu da. Mama sasa hivi yani bodaboda huko abiria hakuna kabisa. Sio hata tunafanyaje mama yangu.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Mwenyezi Mungu anapenda nini? Anapenda heri. Mwenyezi Mungu anapenda mtu ufanye mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kuambia Mungu anapenda mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kama hiyo ndoa. Sasa nyinyi watoto wa sasa hivi kinachowaponza basi ndoa mtu ataka aete Kigoma, sio aete Usharo. Mimi mwanzo mwanangu mambo hayo mimi mwenyewe babako alivyonioa. Sikuoa na Kigoma, sikuoa na Usharo, sikuoa yani Fati Amina mali yangu msaafu. Na mpaka leo nipo kwenye ndoa yangu, nimedumu naye mpaka leo nimekuzaa wewe. Haya. Na ndoa nyingi zenye Kigoma sijui nini zinakuwaga zilimu kwa sababu vile vitu Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo kadhalika na wewe mwanangu, mimi hiyo ndoa nataka tukaoe baada ya mshenga na huyo shehe na wewe na mimi mama yako Fati Amina. Kinachotakiwa mimi mka mwanangu afike nyumbani, lakini sasa ukisema oh, si utafanya, kwani unataka kuweka rushwa roho mwanangu uwanjani?
Maana tukikarusha wao sasa hapo walevi watakuja, wavuta bangi watakuja, wamalaya watakuja. Sasa itakuwa sio ndoa yenye heri na wala sio yenye baraka. Kikubwa hivi tuombe dua tu, Ijumaa ifike, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, twende mwanangu tukaoe. Fati amina, alhamdulillah rabbil alamin, yameisha. Basi Mwenyezi Mungu ndo mtoa riziki, atatupa tu. Au mwanangu ulikuwa unatakaje? Au ulikuwa unataka ndoa aina gani?
Hamna, hapo mimi nakusikiza wewe mama, kwa sababu umesema hivyo kwamba mambo ya vigoma sijui na nini ni kweli. Umeona? Kwa hiyo mimi nipo tayari, ila vipi wewe umejipangaje sasa? Maki siku hiyo imefika, inabidi mama tu tuna akiba, ingawa mimi akiba yangu kidogo hairuhusu.
Kuhusu chakula au kuhusu nini?
Sasa lazima watu wale kidogo nini.
Sio watu wale mwanangu, ndio nilokuambia nyinyi mnataka shughuli za mambo mengi. Yule pale kikubwa bi harusi atakapokuja hapa, kula atakula, chakula tutapika kama kumwandalia bi harusi wetu, si umeelewa mwanangu? Tutamwandalia si wenyewe, tutamtafuta somo wake wa kumwalika sababu mbili, kwa sababu mwanangu hujawahi kuoa, sijajua huyo mkeo kama atakuwa ameshawahi kuolewa, mimi sijajua. Kikubwa hivi, sitaki rusharo. Sema ningekuwa na pesa ningeleta nini? Wanazuoni waje kidogo watutilie baraka dua mbili tatu. Lakini mwanangu, siku ya kutoka saba kama nitakuwa vizuri, si ndio? Nitawatoa na maulidi. Nikishindwa kutoa maulidi hata kidumba kimoja, kibambamu kilichomsindikiza Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Sijui umenielewa mwanangu? Basi kwani shida yako nini? Sikuoa. Kuoa maliziano. Yes, kalizia. Basi haina shida. Kikubwa nini? Riziki tunakula sisi na sisi ndio atachakula hicho hicho.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Sasa unaye atulie. Basi mimi mama nipo ndani mara moja.
Basi sawa mwanangu. Tuombe Ijumaa ifike, Mwenyezi Mungu atushushie neema zake.
Basi sawa. Haya, inshallah.
Inshallah.
Haya.
Yangu leo na furaha, yaani naomba Mungu basi hata siku zingine tuwe kama leo.
Kweli? Kweli upo na kweli?
Ndiyo, mimi sijui kama nini nakuwa mbogo.
Una michepuko michepuko huko?
Nimechukua nataka muda wote nipo zangu nyumbani.
Kweli? Sasa unakaa kumbe unakaa na watu wengine huko.
Alafu kuna kitu nimekumbuka kabla sijakwambia
Niambie. Hmm?
nichumu kwambia.
Bibi nawe.
Kwa nataka kuambia hivi hivi hivi, juzi kaka kaja,
Mhm. Mhm. Niambie. Mhm.
ila anaambia hivi, baba anaumwa sana,
Ndio.
pia kuna pesa ambayo inahitajika.
Mhm.
Kwa nilikuwa naomba mume wangu nisaidie kama 300,000 ili tuweze kumtibia baba.
Sijausikia umesema?
Nilikuwa naomba nisaidie kama 300,000 ili tuweze kumtibia baba.
Hivi nimeoa mwanamke nimeoa shida. 300,000?
Ndiyo mume wangu.
Mimi hapa nipo 300,000. Yaani hata dakika moja hatumalizi kukaa kuenjoy mimi na wewe. Imeanza tena shida 300,000. Oh nayo.
Mume wangu, ndio maana nimekuomba.
Mimi hapa nilipo 300,000. Alafu nakaa tena sasa mume wangu 300,000. Unaongea tu.
Bi,
Hivi mwanamke na hivi mbona wewe
nisamehe.
nikusema nini? Ukikaa mimi wewe unaangaa vitu vya kuongea mimi. Una akili kweli wewe? Hivi nakaa tu hebu nitokea. Toka mwanamke. Sasa nitoka afu nimekaa afu unakuja eti 300,000 ile mtu sababu katafuta mtu huko nini?
Lakini bi, babangu anaumwa.
Ni hospitali. Upajui hospitali? Upajui? Usikiwe na furaha na mmea dakika moja. Unaangalia zile 300,000. Yaani hebu toka. Chagua mwana toka mimi utoke.
Basi mume wangu, natoka.
Toka hapa. Wewe.
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia.
Shemeji,
Hauna haja ya kujifunga.
Kwani sisi unakuja chumbani kwangu bila wewe?
Uvumilivu tumeisha shemeji yangu.
Uvumilivu umeushinda?
Kweli kabisa.
Mimi sijakuelewa na pia sikuelewi. Kwa nini umeingia chumbani kwangu bila hodi?
Labda nitahamisha mimi bila hodi.
Haya, sema shida yako.
Najua shemeji yenu ni mzuri sana. Kila mwanaume anayekuona lazima akutamani. Ila mimi sijakutamani, mimi nakupenda.
Wewe una akili kweli? Una akili? Mimi nani yako?
Shemeji yangu,
Na yule naenda naye hapa ni nani yako?
kaka yako, kaka yangu.
Aya, kama ni kaka yako na mimi ni shemeji yako, kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Shemeji nisikie.
Umeona wapi na umeona lini mtu anatembea na shemeji yake?
Mimi sipendi jinsi unavyoishi na kaka. Pengine mimi naweza nikawa tulizo lako la moyo. Kaka anapokuonea na kunyanyasa vile sio kama mimi napenda.
Shemeji, naomba utoke.
Mimi shemeji nikawa mkombozi kwako.
Shemeji, naomba utoke.
Shemeji. Ni shemeji yangu.
Shemeji, hapana. Naomba utoke.
Naomba unisikilize na mimi.
Naomba utoke.
Hivi shemeji, mambo anakufanyia kaka kuna nzuri kweli?
Ni mazuri, nayapenda.
Kwangu mimi sipendi.
Mimi nayapenda, naomba utoke.
Shemeji, naomba nielewe shemeji yangu.
Shemeji, shemeji.
Shemeji.
Shemeji, sitaki! Sitaki!
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia,